Bwana, ligi kuu hapa nchini Tanzania kwa maana ya ligi ya NBC Premier League inazidi kushika kasi kweli kweli, ikiwa inapigwa michezo mbalimbali. Na ikumbukwe hapo jana kulikuwa kuna michezo mbalimbali, tunaona Azam walicheza, lakini pia Simba Sports Club waliweza kucheza pamoja na Young Africans waliweza kucheza pia. Lakini ishu kubwa ambayo nimeweza kusogezea hapa ni kuhusiana na kiwango cha Young Africans kwa siku za hivi karibuni ambacho wanazidi kukionyesha kwa maana ya msimu huu mpya wa 2024 2025. Na ishu kubwa ni kuhusiana na performance ya kikosi kizima cha Young Africans. Ikumbukwe kabisa Young Africans ni mabingwa watetezi kunako ligi kuu ya hapa nchini Tanzania kwa maana ya ligi ya NBC Premier League. Na watu wamekuwa na maoni tofauti tofauti kulingana na performance ya klabu hii ya Young Africans. Ikumbukwe kabisa Young Africans walikuwa nyumbani jana wakicheza dhidi ya KMC, vijana wa Kinondoni pale kwa maana ya wana Kino Boys, na Young Africans waliweza kuibuka na ushindi mwembamba wa bao 1-0, bao ambalo liliweza kuwekwa kambani na Max Nzengeli Mpia, ndiye aliweza kuifanikishia Young Africans kuweza kuibuka na ushindi huo mwembamba. Lakini cha msingi tu Young Africans waliweza kupata pointi 3 muhimu. Na watu wengi wamekuwa na maoni tofauti tofauti kulingana na kile kiwango ambacho Young Africans msimu huu wamekuwa wakikionyesha. Ikumbuke kabisa msimu uliopita Young Africans mchezo ambao walicheza kabisa kwa maana mchezo wa ufunguzi walicheza dhidi ya KMC na Young Africans waliweza kuibuka kwa ushindi mnono wa mabao 5-0. Wao walikuwa wanaita mnara wa 5G. Lakini msimu huu umekuwa ni tofauti kidogo kwa maana ya michezo mbalimbali ambao wanaicheza wanakuwa wanapata ushindi kiduchu. Mchezo wa jana dhidi ya KMC waliweza kushinda kwa bao 1-0, lakini pia mchezo ambao pia walicheza dhidi ya Ken Gold ya kule jijini Mbeya waliweza pia kushinda kwa bao 1-0, na bao ambalo lilifungwa na Ibra Baka, askari huyu Koplo, ambaye pia ni beki wa kati kunako kikosi hicho. Kwa hiyo Gamondi mwenyewe anasema kwamba haridhishwi na kiwango kwa maana ya namna jinsi timu inatumia nafasi. Ukiangalia Young Africans wanatengeneza nafasi nyingi sana, lakini nafasi ambazo wanakuwa wanazitumia ni nafasi chache sana tofauti na msimu uliopita. Ukiangalia kwenye mechi moja wanakuwa na wastani wa kutengeneza nafasi 10 na zaidi, lakini wamekuwa wakishindwa kuweza kutumia nafasi hizo. Ifahamike kabisa msimu huu Young Africans waliweza kusajili wachezaji wapya kunako kikosi hicho kwa maana ya eneo la ushambuliaji kwa maana ya namba 9. Ikumbuke kabisa msimu uliopita walikuwa wakimtegemea mtu kama Kennedy Musonda pamoja na Clement Mzize, lakini hivi sasa wapo na Prince Mpumelelo Dube ambaye alikuwa akiwatumikia wana lambalamba kwa maana ya Azam FC, lakini pia waliweza kumsajili mtu kama Jean Othos Baleke ambaye alikuwa pia anakipiga kunako klabu ya Simba Sports Club, na kuna ambaye hafahamu ubora wa mtu kama Jean Othos Baleke. Lakini pia katika eneo hilo hilo wana mtu kama Clement Mzize ambaye pia ni mchezaji mzawa huyu ambaye hata msimu uliopita pia alikuwa akipiga kunako klabu hiyo. Lakini licha ya kusajili wachezaji hao kwenye eneo hilo la ushambuliaji, bado Young Africans wanaonekana kupata matokeo ama kupata ushindi kiduchu. Lakini cha msingi tu ni pointi 3, unaweza kusema hivyo, japo Young Africans, wapenzi wa Young Africans pamoja na uongozi bado hawajaridhishwa na idadi ya mabao ambayo Young Africans wamekuwa wakishinda nayo hivi sasa. Cha msingi tu kwa wewe ambaye unaendelea kuifuatilia MLACHA Media, unaweza ukasubscribe kwa kubonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe ili uweze kujiunga moja kwa moja na familia ya MLACHA Media na uweze kupata zile taarifa ambazo zitazidi kujiri katika upande wa kimichezo, hasa katika uga wa kitaifa, lakini pia bila kusahau katika uga wa kimataifa. Lakini na taarifa nyingine pia ambazo zinahusiana na klabu hiyo ya Young Africans. Cha msingi tu endelea kuifuatilia Mlacha Media. Jina langu ni Innocent Mlacha, tukutane wakati mwingine.